Sawa. Serikali ya awamu ya sita imekopa kuliko serikali zilizopita, lakini serikali hii chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaonyesha ni kawaida sana na pengine inaweza ikaendelea kukopa. Ujumbe gani huu kwa Tanzania kutoka serikali ya awamu ya sita?
Moja ni kweli kwamba serikali imekopa zaidi kuliko serikali zilizotangulia, lakini pili, ni kweli serikali hii imefanya miradi mikubwa katika historia kuliko serikali zote zilizotangulia. Kukopa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kiuchumi ndio ushauri hasa wa kiuchumi, ndio ushauri hasa wa kiuchumi. Mimi wakati nasoma darasa la kwanza tulikuwa na reli ya kati hii, reli ambayo ilipojengwa miaka 100 iliyopita ilikuwa na uwezo wa kubeba tani milioni 5. Mimi nafika darasa la kwanza mwaka 90 huko 91, reli ya kati ina uwezo wa tani milioni 1.5 milioni. Na kwenda kuwa mbunge 2010, reli ya kati ina uwezo wa tani 360,000 mpaka 400,000. Sawa. Katika picha ya kawaida ni kwamba reli hii ambayo alijenga mkoloni wakati huo ilikuwa imezeeka sana. Lakini pia ndio maana inaitwa reli ya Uhuru. Ilikuwa ni moja ya mafanikio tuliyoyapata kutoka kwa mkoloni kujengewa reli. Sawa. Sasa miaka 100 baadaye tunafanya kitu gani cha ziada? Maamuzi ya kimapinduzi yamefanyika katika awamu ya tano ambayo yameendelezwa zaidi katika awamu ya sita. Uamuzi wa kujenga reli itoke Dar mpaka Morogoro ishafika, mpaka Dodoma imeshafika, inakwenda sasa kuitafuta Mwanza, inakwenda kuitafuta Kigoma, na inajengwa vipande vipande tofauti tofauti. Kwa uamuzi huu peke yake unakuhitaji kwamba lazima ukope ili kusudi uweze kutekeleza miradi kama hiyo. Unazungumza mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo linaingiza megawati zaidi ya 2015. Mradi ambao wakati ya awamu ya sita inaingia madarakani ulikuwa chini ya asilimia 40, umekamilishwa. Huu mradi umeifanya Tanzania kuwa nchi mzalishaji mkubwa wa umeme katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kenya ina uchumi mkubwa leo, lakini umeme ambao Tanzania tunauzalisha ni zaidi ya nchi zote za Afrika Mashariki. Hakuna nchi ambayo inashindana na sisi kwenye umeme. Sasa unajua tafsiri ya umeme. Kwa hiyo miradi mikubwa kama hiyo ya umeme, miradi mikubwa kama hii ya reli, tunajenga reli ndefu kuliko nchi yoyote hapa Afrika Mashariki wala ya Kati. Kenya wanajenga reli, lakini reli tunayojenga sisi ni kubwa kuliko reli ya Kenya, kuliko reli ya Ethiopia. Katika picha ya kawaida lazima ukope kuweza kujenga hii, kuweza kujenga miradi kama hii. Kwa miradi ya reli, miradi ya umeme, lakini ukiacha hiyo miradi ya umeme kwa maana ya uzalishaji, kuna miradi mikubwa ya umeme kwa maana ya usafirishaji, transmission line. Miaka 60 mpaka mama anakabidhiwa madaraka, msongo wa usafirishaji wa umeme kwa kilomita 6,000. Miaka 4 baadaye umefika kilomita 8,000, ongezeko la kilomita 2,000, asilimia 30 ya urefu uliojengwa katika miaka 60 iliyopita anajenga katika miaka 4. Unakataje deni kuongezeka? Unajenga asilimia 70 ya mradi huo wa umeme ambao unafanya Tanzania kuongoza katika Afrika Mashariki. Unakataje deni kuongezeka? Unajenga reli hii ambayo inatambaa. Hii nchi ni kubwa. Tanzania ukubwa wake ni zaidi ya jumla ya uchukue Burundi, Rwanda, Kenya na Uganda wote wawekwa pamoja, bado ukubwa wa hizo nchi haujafikia ukubwa wa Tanzania. Kwa unapozungumza miundombinu hii ni wazi kwamba unahitaji kukopa ili kuweza kuitekeleza. Barabara takriban kilomita 2,000 zimejengwa kutoka 13,000 mpaka 15,000, ni umbali mkubwa. Hizi barabara za namna hizi zingejengwa vinchi kama Rwanda au hata Uganda, ungeona tofauti kubwa sana. Kwa hiyo miradi hii mikubwa ambayo malengo yake ni kubadilisha nafasi ya kijiografia kuwa nafasi ya kiuchumi, pamoja na miradi ya huduma. Tumezungumza hapa kwamba jamani, mikopo ya elimu ya juu wanufaika wameongezeka kutoka 142,000 mpaka 248,000, ongezeko ambalo linakaribia mara mbili, na sio tu ongezeka namba, hata posho wanazopewa kutoka 8,500 mpaka 10,000.
Tumezungumza hapa vituo vya afya, yani vituo vya huduma kwa mfano, vituo vya huduma ambavyo vinatoa huduma za afya vilikuwa 8,700 miaka, yani anakabidhiwa miaka nchi na miaka 60 ina vituo 8,700. Miaka minne anafikisha 2,000 12,800. Hii ni tofauti kubwa sana kwa miaka 4 ukilinganisha na tulichokifanya katika miaka 60. Yote hii ni tofauti ambayo inakuonyesha kwamba ni lazima ukope ili kuweza kutekeleza miradi mikubwa ya kimaendeleo. Tumezungumza kwenye kilimo, miaka 60 tangu tupate uhuru tulikuwa na hekta 560,000 tu around ambazo ni za umwagiliaji. Miaka 4 anakwenda anafikisha hekta milioni 1, almost hekta milioni 1, ambao tafsiri yake ni kwamba miaka 4 imefanya ambacho kilifanywa katika miaka 60. Sasa katika picha hiyo unashangaaje pale ambapo kuna mambo makubwa yamefanyika katika miaka 4 sawa sana yamefanyika miaka 60, unashangaaje deni likiongezeka? Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini pia uchumi wenyewe umeongezeka. Wakati anakabidhiwa madaraka, uchumi wa Tanzania ulikuwa dola bilioni 67, leo uko zaidi ya dola bilioni 85 kufikia mwaka jana. Kwa uchumi wenyewe, kiwango cha uchumi kilichoongezeka katika miaka 4 ni kikubwa kuliko vipande vingine vya miaka mitano mitano. Mantiki yake sio unaipata. Kwa katika picha hiyo ndio maana ukubwa wa deni haujawa tatizo kwenye kuendesha uchumi, kwa sababu uwiano kati ya deni na uchumi bado uko sawia, uko sawa sawa. Na ndio maana nasema na nimekuwa nikirudia kusema kwamba ukitazama uwiano wa deni la Tanzania kwa uchumi ni una nafuu kuliko nchi zote za Afrika Mashariki, kwa sababu sisi uwiano wa deni kwa uchumi asilimia 46, Kenya asilimia 71, Uganda asilimia 72, I mean Rwanda asilimia 72, Uganda kule wako wanaelekea asilimia 60 ya uwiano wa deni kwa uchumi. Ukienda Ghana kule asilimia 90, Msumbiji kwa asilimia 76, Malawi asilimia 80. Kwa nchi zote za mashariki na kusini mwa Afrika ukiondoa Botswana, sisi tuna nafuu ya ukubwa wa deni kwenye uchumi katika picha hiyo. Na hii sisemi tu kwa maana ya maoni binafsi, imefanyika tafiti, tathmini ambayo imefanywa na kampuni zile kubwa kabisa duniani ambazo huwa zinapima wewe uchumi wako una mudu au haumudu. Ukienda kwenye benki kwa mfano, kuna dawati la mikopo ambao ukienda unataka mkopo kiasi fulani, wanatathmini biashara yako, alafu wanasema wewe kwa hali yako unaweza ukakopa kiasi hiki, unakopesheka kopesheki. Sawa. Sasa kwenye uchumi mkubwa duniani kuna kampuni zinaitwa credit rating agencies. Ziko zaidi ya 170, lakini kubwa kabisa ziko tatu. Moja inaitwa Moody, ingine inaitwa Fitch, ingine inaitwa Standard and Poor. Hizi kampuni tatu zinamiliki zaidi ya asilimia 90 ya huduma au biashara ya kufanya tathmini ya chumi za nchi mbalimbali duniani kuhusu uwezo wake wa kuhimili madeni. The top three credit rating agencies, Moody, Fitch, Standard and Poor. Tanzania tangu tupate uhuru hatukuwahi kufanyiwa rating, sawa, kutoka awamu ya kwanza mpaka awamu ya tano. Tulijaribu kutaka kufanyiwa, hatukufanyiwa. Kuna the first time, kwa mara ya kwanza Tanzania imefanyiwa rating chini ya awamu ya sita, imefanyiwa na kampuni kubwa mbili, Fitch pamoja na Moody's, na zote matokeo yake imeonyesha. Sasa kitaalamu wanasema tumepata B1 with a positive outlook. Sasa sitaki kuzungumza sana kitaalamu huko, lakini mantiki yake ni kwamba daraja hilo ni la juu kuliko Kenya, kuliko Uganda, kuliko Rwanda, kuliko nchi yoyote katika Afrika Mashariki. Sawa? Hawa Moody's, hawa Fitch ambao watupa daraja la juu kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki, hawana sababu yoyote ya kutupendelea. Wanafanya rating Marekani, wanafanya rating Uingereza, wanafanya rating China na nchi zingine, na wanazishusha, wanazipandisha kwa sababu ya credibility yao. Kwa mantiki inayozungumza hapa ni kwamba deni hili sio kubwa ukilinganisha na mwenendo wa uchumi, linahimilika sio kwa hesabu za ndani tu, hata za taasisi kubwa ambazo zinahusika na kufanya rating kama hizo Moody's, Fitch na Standard and Poor.